Karangu wa Muraya is a crazy guy. Oh my God, I can't believe that he did that to Kenyans. Watu wangu, before that, mimi asubuhi nimeamka vizuri. Nilikuwa naenda kuedit hiyo story ya Karangu. Mtu wangu wa Nduthi akakam. Si unakumbuka ile story nilikuwa nimewapatia mtu wa Nduthi? Huyu msee wetu wa Nduthi anakuanga snitch ya ajabu. Huyu msee, just imagine, anakuanga kuzo ya Karangu. Sikuwahi jua hiyo time. Mimi naonanga ni Mukurino alafu namwangalia ile style na mbona unakaa familia na story fulani nafanya. Sasa si ni nani? Kumbe huyu msee ni msee wa mtandao, anajuanga mambo na mitandao mitandao. So anajuanga EVE Media Kenya na anajuanga chenye uanga tunafanya. Si kazi yetu inakuanga kuexpose, kuexpose, kuexpose. Akatuambia, "Wait a minute. Ah, ni wale makostoma wangu. Okay, mmeitisha nini?" Tulikuwa tumeoda supper. Ni supper kugu ilikuwa inaenda kuchukua kwa hoteli. Akatuambia, manze saa hii sina kado. So mi nitumieni niweke nduthi yangu mafuta, niwachukulie full stuff, nitawaletea. Si tukasema, ah, Wakorino wanakuanga wameokoka, hananga shida. Mi sikuwa najua ni binadamu tu kama sisi, wakora tu wa kawaida, wakora wabaya sana. You know what I did? Mi nika believe mkorino wangu atatuletea. Si tukagoja. Alikaa dakika 15 hivi, si tukasikia kwa gate wana knock. Si ni nani? Tukaagree kwenda kufungua, nasema ah, msee wetu wa nduthi ametuletea ile kitu, ile stuff tulikuwa tumeorder. Wadau, hatujawahi fanyia ile kitu. Unafungua gate, unapata Mokorino ako na magadhe. You know, kwa ghetto kuna wale wasi unajuanga, ukiona msee fulani jua hapa mmekuja kupigwa vita. So najua watu wengi walikuwa nadhania maybe nilichapwa, maybe nilipigwa. Keti chini nikupatie story venye ilienda. Wache pala papa. Hii gate jana, hapo nilijionea kamambo. It was crazy as hell. Just imagine umetulia hivi, unagojea supper yako, lakini hujui chenye umepangiwa. Ule gadhe ni kaa con. Ni kama it is something that lands in the blood family. Msee wangu wa nduthi alienda akatafuta mavijana akaambia, mnajuanga ule kasee niliwaambianga anafanyanga kazi ya media. Just imagine anachafulia kuzo yangu jina na sijafurahia. Twende tumfunze adabu ama tumuombee aokoke. Mimi na kuokoka zi. Ha? Ni kama mimi na Kasungu hatuwezi enda njia moja. Either mmoja apite hiyo, mwingine apite ingine. It's such a crazy story. Oh my God. Na hii place iko na nyuki ya ajabu. Na unajua nilikuwa nimekuja kutengeneza hii kamti uwanga mnaita aje kwenu? Sitaki kukaribia. Nishaidungwa na hizi manyuki kanifanyia ile kitu. You know, the only way naweza ogopa, mi hata siogopangi nyoka ama simba. But hizi vitu hizi naweza kupeleka heaven. But the tree looks nice ukiangalia, maybe inakaa poa. Wadau, it's a long story, nitakuja kuwamalizia venye tulipatiwa mutura ingine hapo ajabu. Mtu wangu wa nduthi alileta food, but after we argued for a while, ilikuwa a long conversation, but you can't believe this. Nilikuwa nafanya research kati ya Karangu, Muraya, Essy wa Willy na Trizah niweze kuona connection ya kwao inakuanga wapi. Nikakuja kugundua Essy alikuanga msimamizi wa harusi ya Karangu wa Muraya. Naonanga tule tu mtu si kuna kuwa na wale watu wanasimamianga tu wedding hivi hivi. But huyu msee si mtu wa kawaida, anakuanga na kahistoria fulani. So for the last 14 years wamekuwa pamoja. You know, inakuanga funny kwa Wakorino wakati unakatia mtu, wakati unakatia dem, unataka bibi, na because mnakuanga kwa ile kakitu mmeokoka, Huwezi enda peke yako kwenda kukatia huyo dem. So lazima mwende na msee mwingine, alafu huyo dem lazima akuje na dem mwingine. So it happened, ule dem alikuwanga anakuja na Essy. Ah, nimechoma. Turudie tena. Maybe hiyo mtaiona ikiwa crazy. Ule dem walikujanga na Karangu, kumbe Karangu hakukuja na boy. Karangu walikujanga na dem. Huyu dem alikuwa anaitwa Essy. So Karangu na Essy wakienda pale ni kama brothers and sisters. So watachunga ile conversation ambayo Trizah na Karangu watakuwa wakihave. Haita lead to a sexual context, eh? Because Wakorino lazima waoane in that particular beautiful way, the way they call it, a Christian way. Oh my God. So I can generally call it a family thing. So akaenda, alafu kuna dem mwingine ambayo alikuwa amekuja na Trizah. So the first moment yenye Trizah na Essy walipatana, it was from that particular situation. So Karangu and Essy knew each other before. So wenye walikuwa nauliza na ile event ya Blue Springs, mbona ile hug ya Karangu na Essy ilikuanga like there was something happening? Wewe ukiona hug imelast more than 1 minute, tunajiambia, hey, oh my God, this must be sexual. No, you keep on thinking, but everything is about sexual. But it is not. It is not, my guys. It is not. So, ni ile ka feeling like, I missed you. I missed you and I think you are right now doing it. But the funny thing, si ati walikuwa wamemisiana. Hapana, walikuwa wanaambiana deal yetu ya kucon Wakenya imeingiana. Just imagine saa hii wamechanga 3 million. Just saa hii tumeketi hapa chini wamechanga 3 million. And they were like, this is a crazy one. I've never even heard about this for a long time. So they were like, ngoja tuongeze my emotions huku, ngoja nitume jamaa wangu aniletee kado kadhaa hapa, tuchemche chemche watu hapa, alafu tukimalizia hii harambee tutakuwa na do mengi ya ajabu. Wadau, it sounds crazy, but let's take a walk. It's going to be a long conversation. It's going to be, oh my God. Hata mnaonaje hiyo inaitangwa the early morning sun kiss? Kama huijuangi, ile juu ya asubuhi inaitangwa morning sun kiss, ile ya jioni inaitangwa evening sun kiss. At least umesoma ka kitu, ache kukaa hivi kama ngoashe, umeboeka. Even you don't know about this particular vocabularies. Na niwaambie ka story kidogo kiasi. Tarudi hapo, najua ndio mnagojea. Kuna wase wanaitangwa Spanish ama Spaniards ama the Mexican Spanish, wanapendanga kukunywa whisky ile gedha ya jioni during the evening sun kiss. That's a bit something about to do with history, but it doesn't matter. Our main guy is Karangu. It is Essy. Na imagine wanavaanga kiremba inakaanga hivi. So to imagine hata mimi niweke kiremba kaibu. Okay. Sounds crazy. That's crazy. Kuna mtu amesema ndevu zangu zinakaa dengu. Acha tuifanyie ile kitu. Hizi siwezi nyoa. Mtu ananyoanga ndevu alafu unajipata huku na mapimples ajabu. Unaanza kukaa mnyama. Wacha zangu zikae ndengu, najua huwezi zipika. But mi naonanga iki sound crazy. Mwanaume huna nywele, huna style, alafu uso inaanza kukaa haga. Hapana, sio mimi. Ha? Sio mimi. By the way, mi kitambo nilikuanga na dread, but najua dreadlocks they are related to criminals. Yani kila mtu anakujudge, sijui venye unakaa, but I think that particular stage of me is over. Saa hii ni kukimbizana na udaku. Na kuna mtu ananiuliza, kama ndevu ziko hivyo na huko downtown huja wax. Okay. Mlionanga hiyo story ya Essy ati alikuwanga amepeleka Trizah afanyiwe waxing. Mi hiyo story nilionanga ikaa shady. Mtu hajadinywa for the last sijui 8 months, unampeleka afanyiwe waxing, si ataanza kufikiria kufanya ile kitu. But ilikuwa a part of the script, ilikuwanga kuleta emotions za watu. Kama ule jamaa anaitangwa kinywa wa maviatu, ule jamaa alipatikana na side chick, But hiyo side chick ni fala fulani, huna evidence ya kushika huyu client wako kwa makende umwambie kinywa wa viatu, I have a nice deal for you. Either ukuwe
Huyo demu wake ati alisemangaje? Ebu ngoja nikutumie ka story kiasi utanishow.
ukinitumia do ya ka allowance each and every particular month, ama nikuanike na nichafue jina yako kabisa. Because si zote najuanga kinywa wa maviatu hakuangi msi straightforward, si ati anakuanga na business legit, but hiyo inakuanga kawaida. Watu ambao huanga wanauza mashamba Kanairo, hey! Either uko kwa that particular business ya kuuza mashamba Nairobi, wengi wao wanakuanga con, mpende msipende, wanga wanakuzia shamba press hii inaitwanga Marindi. Unajuanga huko kwenye Alshababu wanaishingi, Hiyo area inakuanga mbaya ajabu. Wengine wanakuuzia in a very swampy area, wanakuuzia tu mashamba. Na nyinyi ni nani? Mwananua anasema shamba ni shamba, iwepo mahali nataka kununua, unaenda tu unanunua. Kukosa akili, that's not good. Nilikuwa nimekujia hii, it's not a big deal. Mnaitanga aje? Mnaitanga so ama hacksaw? Nataka kwenda kukatakata hiyo mti but naona iko na hiyo mastaff ajabu. Sijui tutafanya aje kuhusiana na nyuki because me at least naogopa nyuki, but utamu ya asali haiwezi nipita. But ngoja tuone itakuwaje kama tunafanya story ya Karangu. Hata hii lazima kwanza tuikate. Wadau, let us do this, but saa shida ni nyuki ama nijifunike. This is sounds crazy na nataka kuonyesha. Oh, ngoja nione venye nitafungua two screens. Let us do this. Oh my God. This is crazy. This is crazy. Hapa ni ngoja kwanza nijifunike uso. Usijipeleke kudungwa hivi bure tuanze kukimbizana na tetanus. That's so crazy. Sijui kama mnaona. Ay. Bora. Aya. Nakawa karosi. Oh my God. Lazima uifanyie ile kitu. Because sasa hii ukiachilia hivi inaweza waletea mamosquito hapa. Wacha tuifanyie waxing ama ni aje? Eh? Nasema tutumie a good language. Okay, hapa si kwa church. Ah, now it looks nice. Huh? Hey. Wacha tutoke hapa haraka haraka. Sasa nimeanza kukaa dhegi. Navalia kajako hivi. That's bad. Wacha tuende tuka expose hii mikora. That's crazy.
Enyewe pesa ya mchango inakuanga tamu. Kama huyu ni Essy ameenda kuenjoy pesa yenu ikiwa amevalia. Unaitanga aje hizi short dresses? But anyway, si ni nyinyi mulichanga. Wacha waenjoy, kwani maisha ni kufanya nini? Si maisha ni kujienjoy. Angalia yeye anasongesha tu turtles. Najua wengi wenu mtasema si yeye, nataka umwangalie juu hana kiremba. Wewe ni nani? Acha enjoy maisha. Yeah, akikosa kuenjoy maisha si atakufa na stress. Eh? Angalia sasa. Angalia baba. It sounds like a crazy story, but let me tell you. Ukiona maji iko na a lot of copper, Ama maji kwa wale hawakuenda shule. Ukiona maji ya blue, maji ya fululu, maji ya blue, maji ya blue inakuanga imejaa a lot of copper ions. And those particular copper ions are the one that makes water to appear this. I definitely do. Hii rangi mnaitanga aje wasomi? Abuda blue. Abuda blue. Ah, mnaitanga aje? Deep ocean blue. Whatever you want to say. But it doesn't change. Pesa yenu inakuliwa huku. Najua mnajiuliza kwani leo uko idle aje? Okay. Niko on vacation lakini siko Diani. Najua saa kaa ingekuwa Diani, sasa kungekuwa na beach kama hiyo beach mmeona hapo ya nani? Anaitwa aje? Essy wa Willy aka the Chief. Hey, but Essy anakuanga mkora ajabu. Huyu Essy ni wale watu wanakuweza kuuzia anything. Na story huanga hazi make sense. Nilipatanga Trizah akienda kujiua, akienda kujimaliza. Alafu anatuambia hivi. Sijui hata mbona tu kufikiria hivyo. But we were so interested in the muhahe, in the mushene of the Turban guy and the Turban family. Mnaonanga mahali udaku inapelekanga watu. It's so crazy, it's so bad. Hey, nakumbukanga tulikuwa tumetulia tulia hivi, tunaona Essy ako live, ameanza kutupatia story as make sense, ameenda akatafuta nani? Ebu nicheze hiyo ka video, napenda tu kukacheza. Kwanga inanifurahisha kusikia hiyo sauti.
Ndikuga nĩ kũ ndaruta Trizah.
Kĩongo. Thayũ nĩ wa bata na njokere o haha rĩngĩ, ndinoka kũhotherwo. Nimetoka kwangu, hata sijui vile tu mnaniona nimetoka kwangu. I feel like ngũthiaga kwĩikia handũ.
Agũthiaga kwĩyũraga ndetwo nĩ andũ Trizah agĩthiĩ kwĩyũraga na heana namba yakwa na hũrĩra na niĩ ndingĩikara nyũmba.
Handũ.
Kaba mũroke kũhũra na mahiga, kaba mũroke kũnuma, rokai kwaria ũrĩa wothe mũkwaria. Ndingĩareka mwana ũyũ eyũrage atĩ nĩgetha gũtuĩke Essy nĩ mwenda kuga rĩu nĩ drama. Let the drama queen continue drumming.
Let the drama queen continue drumming. Anajua kizungu ama ni upuzi imejaa kwa kichwa. Ati let the drama queen continue drumming. Nataka turudie hapo. Let the drama ni kama kwaya.
Let the drama queen continue drumming, but ndingĩareka mwana ũyũ eyũrage. Nda drive all the way kũndũ kuma na gĩthaka, kũndũ kuma kũnene mũno, kũndũ kuma tũtiuma haha nĩwe kũrĩa twakũruta na arĩa twakũgĩra nao na ndikũmagweta.
Alafu nakumbuka si ni wao wao tu walisema hamuwezi shindana na ndovu kumia. Yaani hamuwezi shindana na ndovu kunia. Ni kunia, si kumia, ni kunia. Okay. It sounds crazy. Like a psychotic disorder. But you know what? I love this particular holiday. Just enjoying doing content whenever I want. It doesn't matter. I'm in a bush. It doesn't matter. You know ile ingine ya kupatiwa microphone unawekwa kwa that particular corner. Sometimes haikuangi beautiful. So let me enjoy my time. Una enjoy time yako precious bila nuksi zozote. Hebu ngoja niwachezee hiyo ka video, niache hapa mushene mingi. Ngoja niwaekee.
Eh? Ati ethete thigari ati magaikia Karangũ nja ati akahingĩrĩrio. Can you imagine? What is that? Wanje taũ aramũhingĩrĩria taũ hĩndĩ ĩyo kwanja.
Okay, huyu naye ndiye anaitangwa Wanja Nyarari. The con man, wanaijisema sijui con woman, something to do with that. But let me tell you, this lady you are seeing here, her name is Wanja Nyarari. Yeye anakuanga government PRVVIP manager. Ukiingia kwa hii nchi, wewe ni president ama wewe ni mtu wa maana umetoka nchi nyingine na unataka mahali uorganiziwe mahali pa kulala, mahali pa kukula, wakati State House inahitaji watu wa kusaidia in this particular situation, huanga wanapigia Wanja simu.
Alafu unaweza jiuliza kwani ilipata connection wapi? Wanja alisemanga alikuwanga anauza smile yake for the last 25 years. Kuuza smile. Kuna vitu nyingi zishaiuzwa, lakini wewe ushaiona smile ikiuzwa? Anyway, acha tushindane na ndovu kumia.
Na rĩu ndigwĩtĩkĩra. Nĩwona onokorwo nĩ social media mekũnia unfollow othe, nĩ mani unfollow, nĩ ngũthiĩ kũrĩma ta andũ arĩa angĩ, no ndingĩtĩkĩra atĩ nĩgetha ndĩkĩambarare ithe wa ciana akĩagĩrwo gĩtĩo. Hiyo hapana, hiyo hapana. Niĩ nĩ ndaumire gwake na ena itĩo ciake ta ithe wa ciana na ndirĩ hau.
The funny thing about that particular audio, tulikuwa tunaambiwa according to Essy wa Willy. Essy alikuwa anatuambia hiyo recording si mimi niliachilia. Nataka niwarudishe nyuma. Kila kitu mbona Essy huanga anatokea mara moja na kuanzia na kujidefend. Wakati tulisikia pesa zimerivasiwa, nemaja korivasi. Unakumbuka that particular moment? Kila mtu alikuwa anasema hai, it has to do with Essy. Essy ni yeye aliweza kuleta hiyo do ikarivasiwa. But that's not the first time. Wakati ya account ya Facebook ya Trizah ya kwanza ilihakiwa, nani alianza kutokea kusema si mimi nilihaki hiyo account, siwezi createa mtu account alafu ni haki mimi mwenyewe? Okay, na mkambelieve. That's right. You are believing the wrong girl. But wait a minute. So kuna haka kapicha nimetumiwa kana trend ya Amaya Njoki. Ukiangalia kwa picha ya kwanza unaona Amaya Njoki na jamaa kwa hapo na kajamaa kengine wamechill tu hapo. But in the next photo unapata huyu jamaa wa suti ni kama anataka kusikia joto ya haga ya huyu dem. Huyu dem si ndiye anajua anaitwa Amaya Njoki. According to you, mimi sijui wananiuliza nini aki. Ladies, what is this? What are those? Hebu angalia, hii ni kwa parking. Angalia ni ujue hii ni video inazuumiwa. Ukizoom kabisa unaona yeye ameshikwa haga hii. So najiuliza what is really happening? So watu wangu wa power, nikapata jamaa ambaye anakuanga na pang'ang'a. Na juu pang'ang'a zake ni kubwa, jua ni over 18, punguza volume.
Na video ĩno ndĩrona ya Amaya Njoki ũcio wĩna thende nene na mwerũ mũrarĩrĩria. Nĩ hanyu inyuĩ mũrĩ muona mũirĩtu wĩna thende nene na mũirĩtu mwerũ wĩna hakiri? Mũrĩ muona?
Hiyo yenyewe ni mbaya. Mwenye amesema hivyo yeye ni chef, but wait a minute. Tukiongelea hiyo video tumeona nimeona nini? Surely in public mnataka kudinyania in public. I don't like that particular thing. That is not the right way to say it. But guys, can we settle these particular things anywhere else? But hey, hiyo haijanibamba. Haijanibamba hata kidogo. But it is what it is. Baraka tushaona. Essy anapendanga kutubebea akili sana. Look at this particular thing. Okay. Tukaletwa inbox tukaambiwa tuchange pale TikTok. Tuliambiwa hiyo do ni ya kufanya nini? Inaweza hiyo do ati inaweza kuwa ya kufungulia nani ka biashara, akuange akifanya kakiwe ka side hustle. But Essy alikuwanga anajua hiyo do yote tunachanga sio ya Trizah kwenda kufungua ka side hustle. Alikuwa anajua hakuna side hustle itakuja kufanyika, hakuna kitu kaa hiyo. And she knew it from the word go. Hii mnaangalia hii kanini kasaga yote nasema haijapangwa, but mimi deep down najua imepangwa. TikTokers huanga wanajua kutafuta biashara. Walikuja Githukumo na Githukumo yao inakuanga tap tap, na niko na kashida fulani. Unaona a lot of TikTokers na hawa mapastors hawananga difference. Difference ni venye huanga wanakon watu differently. Ile ya church unaweza ona maybe someone is so holy haezi kuwa akifanya hiyo club. Si ndivyo huanga mnaita crap business. But ukikuja uiangalie fiti utakuja kugundua yenyewe tumekuwa tukichezwa for a long time. Because there is no way that we could be having victims each and every particular day. Ati tuchangie tutengeneze hii, tuchangie tutengeneze hii. Huh? Sijui tuchangie tupeleke huyu wapi, sijui wapi. Kuna kuanga na tumichango fulani ambato hatueleweki. And I don't think it is genuine. Kwanza hizi stories za marriages. Chai. Just imagine mwaka mzima karibu nusu. Sasa tunaelekea nusu ya mwaka bado tunaongelea hii story. Eh? Ya Karangu, Trizah, Essy, venye wamefanyia watu, ni watu ambao hawana shukrani. Najua mnaifeel. Hata saa hii najua kuna watu wanasikia, tumeudhika na hiyo story. Hata hatutaki kuwasikia tena. Okay. Unaweza jifanya hamtaki kuwasikia tena, but you want to know what happened. You want to know what happened after the event. Because after the event hapo ndipo palikuwa na the biggest haste. So after hao kutengeneza pesa through that particular event ambayo walilaunch ngoma mbili. Kwanza tuanzie hapa hivi. Do you know Trizah hajai jiandikia hata ngoma hata moja ama hashai produce? Hizo ngoma zote ambazo zililaunchiwa ni zile ngoma naifanyanga remix. Remix. Maybe unaona msanii fulani ametoa ngoma alafu unasema ai, ngoja niende nifanye remix. Ukifanya remix unakuwa kama mtu wa Mugithi. Unaanza kuimba ngoma za wenyewe. Huna kitu ni chako. Madamu alipelekango studio, akaenda akaonyeshwa this is the recording booth. Anzia hapa, ngoma iko hivi, akapelekwa hadi rehearsal, akaambiwa hapa ndipo huanga tunafanyia video shoot. Na video shoot lazima ukuwe na nguo za video shoot. Nguo mimi huanga nauza nguo. Wadau. I think from this particular whole saga, kama kuna mtu amebenefit sana sana ni Essy. Look at it in this particular way. Nani alikuwa anauzia nani nguo? Trizah at that particular moment. Essy provided each and every particular cloth. Deal ambazo Trizah alikuwa anaenda anapata, maybe ameenda mahali fulani akapatiwa deal ya unga. So nani manager? Nani alikuwa na negotiate these particular whole deals? Ni Essy. So Essy akienda ku negotiate for a certain deal ya Trizah, walikuwa wanapatiwa kama twins. Kama ni ya kutengeneza simu, wote wanapatiwa kazi na, do you get me? So ali benefit. Ikifika ni kuna ka trend kalikuwa kameanzia ati Essy anakaa kwa bed sita na hawezi provide, hawezi achilia sijui Trizah provide kitu juu ya kupata 1 million. Nyinyi mlikuwa wajinga. Hii ni dunia na tunajua si zote ni binadamu. So what Essy did, unga hawakuwa wananunua, si kampuni ilikuwa inawapatia unga. Mavazi si anauzia nani? So wako biashara. You know, nikaa kuna kitu hamuelewi. Wacha nitumie example ingine ili nione kama mtaelewa. Si zote tunafanya kazi kwa bakery. Bakery siyo yangu, bakery ni yako. Si ni hivyo? Kwa hii bakery huanga sipiki mikate mingi, napikaa mikate tatu. But hii mikate tatu umeenda ukachangiwa pesa huko juu. Huna praise, nikasema wacha nikusikilie huruma, uwe ukikaa huku uwe unanipikisha, baadaye nikulipishe hii nyumba, kaanga huku unisaidiange kupika mikate. Napika mikate ngapi? Tatu. Hiyo mikate tatu ni wewe tumepika na wewe, alafu nakuuzia wewe na sikulipishi nyumba. Ye inakaa upuzi. Someone maybe hata huwezi ona that particular. Maybe your example inakaa upuzi, inakaa ni ajaba. Achana nayo, hata it makes sense. Twende. So Essy did that to beshte yake, to someone mwenye anashinda hapa akiclaim ni beshte yake venye amemuokolea, like she is a mother to her, something like that. But ilikuwa tu style ya kufunikwa macho To keep this particular story going. Ndio maana mliona after that particular event hukuwahi ona mzungu tena because mzungu alikoniwa. Wazungu hawapendangi kudanganyana. But at one point mzungu akinotice umemtumia vibaya, mzungu anotice umemtumia vibaya in one way or the other, atakutoka. So Trizah alikuwa amesema on 27th of April ataingia Blue Springs na chopper. Helicopter. Ataingia nayo pale and it will be amazing. It will be great. And she definitely said a lot of things. Venye ataingia na chopper, sijui watu wa kwa kina doa, sijui atakaaje, watu wa kwa kina ng'ombe, sijui atakaaje. Alikuwa anachochea watu alafu ili waone, hey, by the way, nani anafeelishwa vibaya. Chenye hamkuwa mnajua, hawakuwa wamekosana behind the scenes, but on camera, on phone, Trizah na Karangu walikuwa wamekosea mbaya, wamekosana karibu wachomane visu. But behind the scenes, they were loving each other more than before or more than ever. Crazy. I know it sounds crazy. Let us take a walk. Ah, yeah. Let us wacha tujiangalilie mandhari, lakini hii side sitaki kutembea sana juu ya nyuki. I don't love this particular place. How is it looking? Looking, looking, looking. So my guys, before hata tuongee hii story, have you subscribed to this particular YouTube channel? Ama niwarudishe studio? You need to go to studio. Maybe that is the place you wanna remain forever and ever. Maybe. Let us go. Mnaona hiyo kanyuki iko hapo? Angalia. Sijui ni kazoom, ngoja. Hii kitu na kaogopa hako kameingia hapo kwa ma. Ah. Oh shit. Oh shit. Oh, for your information, kuna mtu hapa ameniambia wacha kutupatia story manusu manusu. Okay. I'm here and I'm back. I'm going to finish what I started. Tuko na story ya Mutura, tuko na hii story. So wadau, na kuna story ya Wanja. Wacha tushikanishe hii. Jana ule mkulima ambaye tulikuwa nimeitisha mutura, sijui alitutenda ama tulifanya, because hiyo mutura haikuendana na mimi kabisa. Ni mutura, yes, ilikuwanga hot but ilikuwanga na mnajuanga tugunyo tule twa white kama nyama ilikuwa imeoza somehow. Kuanzia mi immediately nilituona, nilitupa nyama, nilitupa mutura. Saba siku kula, so usiku mi nilikuwa nasikia ovyo ovyo tu. Ha? Nasikia kupuke. Sijui ni juu ya ile image niliona jana ama ni gani, but najua sio Wakorino wote wabaya, but kuna Wakorino wanaharibia wengine huku nje jina. Yaani hata nime hey, jamani. Uzuri my shosh hata sikia hii story because my shosh is a Korino. Sounds crazy, but it is what it is. So wadau, there is a lot of you who have been asking, who is this particular Wanja Nyarari? Vision yake inakuanga kusaidia watu ama anakuanga na agenda nyingine? For your information, Wanja is not your ordinary girl. Alikuanga model. Wanja life yake ilianzianga kama model. Venye anaambianga alikuanga anauza smile. Ni kuwaeka ile ya ulikuwa unaenda unauza gesmile. Kwani gesmile iko na pesa? Ah, it's not about that. Wanja used to be a model. A model like Huddah Monroe, like Vera Sidika. So, in fact, I definitely know that nyi wote mnajua Vera Sidika. I guess so. Enyewe kawa ni dem na hujui Vera, I don't know.
Ni ule dem anakuanga na haga big kaya 2 kilometers. Ni kubwa kuliko ya Njoki Murira. I'm a guy, that's why I have to connect about these particular things to do with hagas. But yo, haga. So mnajiuliza Wanja na hakuwa na haga. Kwani modeling yake ilikuwa gani? Okay. Originally mamodels wanakuanga wale mademu wakonde wakonde warefu. Warefu kama posti za stima. Yaani ni warefu kuliko mademu wa bake. Maybe ya bake mnamuoni ikiwa nini yake. Ushaiona mademu ambao huanga wanachezea Harambee Starlets, ile volleyball team, wala nakwanga warefu kama posti ya stima hivyo. So Wanja was that particular girl. Alafu sasa si unajua ni Mbrito. Anakwanga Mbrito Brito hivi. Ni mzungu mzungu. Mzazi wake mmoja alikuwanga mzungu kutoka Britain, from United Kingdom, from the Queensland. Maybe nikiweka hivyo mtakuja kuelewa. So kazi yake ilikuwanga modeling, but I heard that wazazi wake sijui ilifanyikia ile kitu, sijui hawakuangi huku, wengine wanasemanga walikufa, but basically Wanja amelelewa na shosh. Shosho yake ni yeye amelea huyu mtoi. Katoi kabisa, akapatiwa zile advice, but you know what? The funny thing, wale watoi mademu huanga wanalelewa na shosh zao. Majority huanga hamalizi vizuri, huanga wana end up kupata early pregnancies, sijui da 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 da, a lot of things that doesn't make sense. Alafu and on that particular thing about pregnancies, have you ever asked yourself, mbona mamokoro wanakuanga so serious about this? Wanaimake ikiwa big deal. Angalia kalipata ball at this particular age. Na ukiangalia history yao, uende usearch kulingana na age zao, utapata a lot of them wenye wanakuanga huku wakijudge wale mademu wengine. Majority of them walipata mimba wakiwa 15 years, 16 years, 17 years. Hakunanga watu wa 18, watu wa 18, 19, 20, hao ni wa juzi juzi. But I'm talking about them. But wanapendanga kujudge sana. Hiyo kitu wanga inanichukiza. Mi I prefer uambie mtu ukweli. Mwambie, wacha kumsengenya, kuja umwambie, my dear, I'm not jealous of you having a boyfriend. I'm not jealous of you having coitus with your fellow friends, but my guy, fanya hivi, use protection. Use protection, because once you get pregnant at this particular early age, it's going to mess up with your academics and your future. Go straight ahead. Muonyeshe reason mbona hutaki apata hii mimba yote. But sasa akikwambia, shauri yako, sisi tuligojeaga miaka tukafikisha miaka 30 tukakuwa hivi, tuache kufichana. I thought tunafaa siku hizi kuambiana ukweli, nikuja nikwambie by the way iko hivi, ukifanya hivi 1 2 3 4 ita mess up na maisha yako hivi, instead ya kupatianga story ambazo huanga hazimake sense. Mi kwanza zinanichukisha. I don't like it. I like approaching things straight ahead. Mwambia wewe usiingie hapa na hapa na hapa because it's going to make this. And nowadays mambo, kuna mtu maybe anayesikia unaambia waenda wafanye coitus with using a CD, that is immoral. Okay, according to you it is immoral, but let me tell you, you cannot in each and every particular way distract these particular teenagers or make them to abstain from sexual activities. It's not going to happen. It's not going. Hata zizo najua, hey, joto kwa inakuanga juu, but one thing that you can do, you can educate them or advise them to use protection. It's going to make sense. Come up open. Hata wewe unajua ule, kama wewe ulikuwa unajua venye ulikuwa na sneak ukiwa laima, unaenda unadinyana ama unadinywa huko nje. Why is it so difficult for you to have that particular conversation in real life? Because this is the reality.
Once you find one thing about gonosti, you are going to do it forever. Sio siri. Alafu saa shida ingine mnakuanga na aibu ya everything. You feel like, ah, I don't like that. Okay. So Wanja Nyarari alilelewa na shosho yake. Hakupata that particular early pregnancy, but hapo sijui for sure, sijui kama alipata early pregnancy ya sijui nini, but alikuanga ana model. Hapo alipata kado kiasi, but si do mobat ya kuanzisha biashara. The thing is, once ali retire from that particular side, she became the VVIP consultant in Deputy President William Samoei Ruto office at that particular time. Ni yeye hata mambo sijui na nini, ni yeye alikuwa na advocate. So alikuwa anapatiwa deals hata wakati wa Uhuru. Uhuru akakuja akaserve term yake akaishia. Nani akaingia kwa hiyo ofisi State House? William Samoei Ruto aka Kasongo ye ye ye. Mbona wewe? Mbona wewe? Okay. On a serious note, Wanja akaanza kupata tu job hapa kule hapa kule, hadi akaappointiwa akakuwa board of directors. Anakuanga director of what? Saa hii ameajiriwa na kazi na Kasongo, anakuanga director wa nini fulani, sijui ni organization gani. For a certain parastatal, it's not an organization, it's a parastatal. So Wanja is a director of a certain big parastatal in Kenya. So enda ufanye research yako, maybe utakuja kupata ni parastatal gani. Unajua mimi sometimes huanga naenda nasahau about this particular small small information, but it is not so vital. Wanja akapatiwa kazi ya kuongoza parastatal na pia side hustle yake ni gani? Kuonyesha okay, maybe ila majina anatumia ni ngumu ngumu. Wacha tutumie majina ya kawaida, majina ambao kila mtu ataweza kuelewa. Wakati president kutoka nje amekuja ametembea hapa nchini, anakujanga na deputy president wa kwake, sijui nini, a lot of people. Hawa watu wote tuko sure hawawezi tosea State House. Wote hawawezi doze State House. Saa nani huanga ana organize mahali watalala, mahali watakaa? Tunawaitanga delegates. Tumeelewana? Hao ma vice president, ma ministers kutoka nje. You see? Tunawaitanga delegates, wageni wetu wa huku. Eh? Ni kizungu tu ni majina inakuanga nayo ngumu ngumu, maybe hujaielewa. Nimekupatia another vocabulary, it's called a delegates. So ukisikia delegates conference unajua hey, hiyo nishaelewa ni gani. Okay. So wale madelegates wakikuja hapa nchini wanaonyeshwa, wewe enda hii hotel inaitwa Serena, ingine inaitwa Sakoro, ingine inaitwa Koba Mwiko Hotel. Hizo zote ni Wanja na organize. So hapo si anapatanga tu kakazi hapa hapa kule. Another job, wakati Vice President of Kenya anataka kutoka Kenya aende atembee place kama Zambia, Zimbabwe, huku hivi, wakati anataka kwenda Europe, kwenda America, unajua Vice President haezi tumia ndege pamoja na watu wengine. Hapana, lazima aende na private jet. Maybe mnasikianga jina private jet mnajiuliza, kai jeti? Jeti si ni ile tulikuwa tunaona huko juu inatoa moshi sijui ikitembea tembea hivi. You know? Maybe inawachanganyanga hivyo. Maybe ilikuwa inawachanganya hivyo. That is not a jet. Any helicopter, not helicopter, any airplane that is not so big. That is not so big, not like A380s. Okay. Sasa wacha niwaonyeshe venye inakaanga. Unaonanga ndege zenye zina si tu wenye tunakuanga na utu tuturbine tu. Hapana, hizo ni aeroplanes.
Zile zinakuanga na manini, ma engine. Unaona masilenda kama madramu mbili, kidramu moja side hii na kidramu ingine hii side. Alafu iko na madramu mbili tu, moja hii side na hii ingine hii side. Hizo ndizo zinaitaga jet. So Kenya Airways inakuanga na a lot of jets. But sasa jet lazima ikuwe ndogo. Alafu imetengenezwa ya mustarehe, comfortability. Wanga inatumiwa na ma CEOs and those particular delegates. Okay. So wakati Deputy President Kithure Kindiki anatoka hapa Kenya, kama majuzi venye alikuwa ameenda Zambia, Wanja ni yeye alikuwa ameorganize na walikuwa wameenda na Wanja. So hapo ndipo kulitokeanga rumors za Kindiki na Wanja are dating. I want to put some things into right because saa zingine mnachongoanga Wanja na hamjui maisha yake vizuri. Na si kumtetea because mi siwezi mtetea. Siwezi tetea politicians. Najua mnajiuliza mbona anasema ni politician. Wanja ni politician. That's why she is starting all these particular wars online or engineering all these particular wars online with famous people so that he can gain the traffic and convert that particular traffic to votes and being relevant in 2027 politics. Hiyo ni ngumu. Ni ngumu kuelewa hiyo jamani. Hiyo si nimeongea kwa lugha ambayo kila mtu atakuja kuelewa. Jamani, kwani mnataka tuongee na lugha gani ingine jamani? Nikishawaekea hiyo story hivyo na nadhania mimi nimewawekea story from the best way I can ever tell you. So Wanja amekuwa akileta vikwazo vikwazo huku. Anaanzisha vita na Shore wa Spears, mara anaenda kupromote ile kanisa ya Bypass. Eh? Akipatiwa microphone kazi yake ni kuchongoa chongoa watu akitumia jina la Yesu. You know venye watu wanafanyanga. Unachukua Bible, una quote ka verse fulani, hutaimalizia na hutasoma chenye imeandikwa juu yenye imerefer to that particular verse. Utasoma mahali ambapo kana favor, like mahali maybe ilikuwa imeandikwa hivi, "And Jonah was told to kill Abraham" in that particular statement. Mimi sijui Bible, ndio maana natoa hiyo statement. So imeandikwa "Jonah was told by God to kill Abraham" in that particular whole statement. So ye hatasoma "Jonah was told", atasoma hapa kwa "kill Abraham", hapo pengine hatasoma mbele na nyuma, hatasoma na atasema that is why what the Bible is saying, that anyone who is called Abraham, kill him according to the Bible. Inaitangwa deep manipulation, nyi hamwezi elewa. So anaenda kuchongoa watu. Kuchongoa watu. Me, I find Christianity as a very complicated religion. Wait a minute. Have you ever asked yourself, church inakuanga ime advocate for you to forgive each other? Si imesema msameheane? So, what if, you know how mabishop wanashinda huku wakituambia you should forgive each other. That's what God. Hiyo yote ni story za upuzi anakuanga amefanya. Ukienda ukatie bibi ya that particular bishop mwenye anashinda akisema you should forgive each other, alafu umdinye huyo bishop ajue, atakuforgive ama atakufanyia tup ama akufanyia maybe yes, maybe not. But mbona huanga mna preach vitu mnajua hamwezi timiza? That's why I keep on saying, hey, Christianity is so complicated, but it looks like, hey, hey. Watu hawapendangi kuambiwa ukweli. Ukikuja waambie mtu hiyo story, What if nienda nifanye haya mambo yote mabaya, but Mungu amesema ukiomba msamaha atakusamehe. Alafu uende uombe msamaha akusamehe. What will be the impact of that particular statement? Maybe yes, maybe no. Think about it, alafu utaniambia, my guys.
Tulikuwa wapi? Tumepotea tena. Okay. Sometimes it happens. Sometimes wanasemanga it is the nature of this particular world for that particular to happen. Kuna mtu hapa anauliza utarudi kwa studio lini? Maybe from Tuesday? Yeah. Na Tuesday ni kesho maybe. I don't know. Ama ni lini? Ni lini watu wangu hapa? Ama mnafurahia stories za jango ama mnafurahia zile za kawaida? But sometimes you have to change the environment. And it feels amazing, it feels nice, and you gonna enjoy the outside world more. So watu wangu, I hope story ya Wanja tushamaliza, but I have been following Wanja for a while na imekuja ku realize chenye huanga anatafuta ni that particular traffic, the relevance at social media, because I know before hii story ya Trizah na story ya Githaiga, majority of you didn't know about this particular girl called Wanja. Mimi in fact sikuwahi mjua. Mimi hii drama ya nani imeniletea watu wengi. Mama Muraya, I knew her because kuna story fulani walikuwa wamefanya yenye walikuwa wanasaidia kajamaa fulani, sijui tumuite Kiwete because huyo jamaa alikuwa Kiwete, na Kiwete ni neno sahihi la Kiswahili, si kukosea mtu mwingine heshima. Pana, Kiwete ni jina ambalo linafaa kwa Kiswahili. So kuna akiwete who was ungrateful ambao alikuwa amemsaidia, sijui alimuokota kwa barabara, alikuwa na claim hajakula sijui siku ngapi, but immediately wali realize kuna red flags kwa huyo msee, wakasema ama tukupeleke police station. Huyo Kiwete alijam, alianza mastori hata hazieleweki. Tokeni hapa, hata akatusi Baba Muraya akamwambia kwenda na huko na mausaidizi zako na huko za upuzi staki. Kapelekwa nini police station, wakuja kujua huyo jamaa Kiwete anakuanga ungrateful hivyo, yani huanga ana take advantage of each and every particular situation, and it happens, because binadamu ni binadamu, si walisema mudo ni mudo, Sometimes you can find these particular people, not all, not all, but majority of them are grateful. But I find that some of these particular disabled people take advantage of that, take the advantage and the emotional advantage of that to cover up or take the advantage. Wanakuona hii ndio biashara hapa tutakuwa tukikulia. It is disgusting to find that. So that is the first moment yenye nilijuanga Trizah mamake Muraya. That's the first time niliweza kumu encounter, because we are covering that particular story from a different angle at that particular moment. I was working for another different media station and not transformed to this particular beautiful company called EVE Media Kenya. Because let me tell you, EVE Media Kenya, it is what it is. It is beautiful, it is amazing. The editor, fellow co-host are always amazing. I love this particular place. You know? Sasa mimi nikarushwa kwa digital. Nikaambiwa enda usijaribu usort watu wako huko kwa digital, and that's where I've been doing all this particular work, which is amazing. And majority of my work is exposing these particular people, these particular fellow celebrities that you keep on claiming that they are the best, but hamjuangi siri za kwao. Ukijua siri za huko nyuma, jamani, sijui ni kupotea utapotea ama itakuwaje, because mimi najua hamtafurahia ile siku mtakuja kumwaga hizi secret zote, because I know a lot of things zenye hamjui. Kama hiyo story ya Wanja, hamuko mnajua story ya who is the real this particular guy. Alafu niwaulize, mlionanga beshte ya, si beshte, ni bro ya Karangu huanga anauza chapo. Watu wengi huanga wanajudge that particular situation sana, but you know what, even if it is helping the family, You cannot help everyone. And then there are those particular people who doesn't deserve the help. Sasa ukiwa unampatia chakula yote kwa mdomo kwa mdomo na kazi yake ni kumeza, hataijua lini kwenda kujitafutia chakula. Look at that particular situation. So mwachange kusema, "Hey, Karangu uko na gari mbili hadi unapatia side chick na brother yako anapika chapati yuko on the streets and you are not doing a thing about it." Okay, you don't know about these particular families. Hujui. Nyi mnaonanga watu God sent, but chenye mi najua, at this particular world hakunanga mtu God sent. Everyone is a devil in his own way. Tusikuja kulambana huku. That particular person is so good. Hapana, there is no a good person in this particular world. Hapana. There is no one and you cannot convince me about that. You know what? Nitawaambia hivi ili ujue everyone is a devil in his own way. Nataka kujua mtu si angel. Fanya aje? Siku moja simuende mahali into the ocean, utoboe boat. Maybe hiyo inakaa nonsensical, but I make sense. But what if this is a do or die situation? Uambiwe upige mwenzako risasi and walk away. Huyo mwingine mwenzako akuambiwa na wewe mpige risasi or you walk away. Na ukikosa kumshoot, si tutachukua hizi bastola tuwashoot nyinyi wote wawili mkufe. Alafu hiyo nini isikuwe na bullet hata moja. Hiyo pistol wanaambiwa washoot each other. Ni wewe tu unajua. Najua inaakalia story ya jaba inaakalia okay. That's it. Ni story ya jaba. Because that's what life it is always about. Do you know what? Kila mtu atachukua pistol na atafiatua, hataki kujua kama iko na risasi ama itamuua mwenzako. Hoja inakuanga to survive. Everyone to survive. So, whatever you can keep on saying that everyone is an angel, I don't think so. I don't think so. I have not never witnessed an angel, but I have witnessed the good deeds of people, like the good deeds or the good doing of you people. Sometimes I feel like you are God sent because some of the things that you keep on doing, they are amazing. And the next thing you are doing is a devil's work. Magic. Tukimalizia, kuna kaudaku fulani nimeona. There is this particular church of Freemasons in Nairobi, which was raided because it has not paid money like 17 million, is it 17 mic to the county government. That is the lease ya shamba. Hajalipa 17 million na mnasemanga Freemasons wako na pesa. Okay, let me put this particular in this particular way. Maybe you have never understood what is Freemasons. And I think his story ishailetwa na NTV. NTV did a documentary about Freemason people a while ago, whereby people were so curious and they were like thinking that Freemason is Illuminati, it is satanic. No, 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 no. Freemason is not Illuminati. Freemasons originally came from London, and it was introduced in the year 1600, whereby after London burning down, kitambo London was made of timbers. Yani buildings zote zilikuwanga London, zilikuwanga za timbers, mbao. 1600, London ya kitambo. So after zile hiyo place kuburn, nasikianga ili burn for around kido 9 months, miezi 9, kido 9 months hivi, according to history. I'm a good student of history. I love history. I love seeing and hearing those particular stories. So after London burning down, walifanya ile kitu, wakakusanya mafundi wote, wakakuja wakatengeneza kikundi ambayo ilikuwa inaitwa The Masons Empire, which literally juu ya hiyo organization ilikuwa unique, wakakuja wakaita Freemasons. So In London, kama ungekuwa unataka kutengeneza nyumba, kazi yako ilikuwa kununua mawe, lakini masons walikuwa wanakuja kupatia kazi for free. Free masons, mafundi wa mawe wa bure. Ama hujuangi mason inamaanisha nini? Mason inamaanisha fundi wa mbao na mawe. But majority masons wanakuanga mafundi wa mawe because mafundi wa mbao ndio mnaita carpenters. Tumeelewana? So ukitaka fundi wa bure alikuwa na from this particular masons. Mason wakienda ni wao walikuwa nakuzia mawe. So walikuanga na do, na hii do walikuanga wana save. Kwa hii organization yao ilikuwa inaitwa Masons. Hii do hawakuwa wanajua wanafanyia nini, but ukidig deep into history inakuleteanga, inakuonyesha the most powerful people in this particular world, they belong to this particular group called Freemasons. Kazi yao inakuanga charity, sijui dadadada, a lot of things, helping football teams, ni mambo mengi hivyo. So ilikuwa kikundi cha kutengeneza, and because we were colonized by England, so mafundi ambao walikuwa wanatoka England, they were from all fundis from England at that particular moment walikuwa Freemasons. So walikuja wakasaidia kutengeneza State House huku Kenya, because State House ilikuwanga nyumba ya governor, the then governor, because before hatukuanga na Kenya haikuanga na president, ilikuwanga na governor. We were a colony of England. Hiyo nimewafunza history nyingi, mnafaa kuelewa kila kitu. So walikuja wakatengeneza hall yao huku, wakatengeneza State House, wakatengeneza that particular kanini inaitangoje koti, wakatengeneza huko kwa koti, wakatengeneza these particular churches, all the Catholic churches in Kenya from that particular early age, the schools like Alliance, all those particular things were done by the Freemasons. Freemasons are good architects. Hata design zao zinakuanga very beautiful. In fact, something you don't know. Do you know that majority of state houses in the world, the palaces in the world, majority of them are being done by Freemasons? The King's Palace of England, the Queen's Palace in England, zote zimetengenezwa by this particular Freemasons. Hiyo ni kareso nimewafunza. So I think Freemason wa hapa Kenya maybe walienda broke, hawajakuwa wakilipa land rate. That's why ulikuwa unaangalia wanaenda kuchotwa, huh? Ama ni mali yao inachukuliwa na county government and majority for you. Nikaona umekuja na a lot of stories, stories za jaba pale ambazo hazikuwa zinaeleweka, mkisema hey, that is a devil's palace, sijui hamukufanya research yenu, hamuko mnajua about this. Freemasons are not Illuminati, they are not the devils. Illuminati hao ndio nasikianga wanakonga kwa masacrifice, doing those particular whole things, da, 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 a lot of things. That's it. Maybe you should not be ignorant. Sahii tuko 2025, mambo kaa hiyo si unaweza jifanyia research uconfirm kama nimekuambia ukweli ama nimekuambia uongo. Utakuja kulearn for yourself. Tuachange hii upuzi ya kubeba bebo, unaambiwa hii, hey, this is from this and this, da, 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 unaanza kucatch my feelings. Woye, unacatch my feelings na nini? Na tumekaa hapo for long. Yeah. Mogogo. Okay, that's crazy. I think that's enough of today. Karibu hata nianguke. Wadau, I think this has been a best episode. We have done it quite nice. Nyi jueni tu mnaoshwa Nairobi, mchezo wa town. Maybe next time tutakujia life life tukiwaletea story nyingine hamuko mnaelewa, but I think we are going to head back to the studio by tomorrow.
So maybe kesho mkiona video ya kesho itakuwa different from the studio. Msiniulize kulienda aje, but if you like this particular video, this type of a content, subscribe, like, share, comment down below in the comment section tujue. Ama ni aje? My name is Anthony Jenga and this is EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trend mara kwa mara. So I make sure umeweza kulike, subscribe na kushare. And I have a surprise for you all. You are wondering which surprise is that? Maybe ni mnyambo. Bye bye.
We. Wĩra waku no gũthuriathuria hau. Kazi yako ni kunyambanyamba hapo. Ebu amka uende choo.